Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Amber Lulu, ameweza kushambuliwa sana na mashabiki na watu wa mtandaoni kwa kitendo ambacho ameweza kukiposti kwenye Insta story yake, na watu wakawa wamechukua ile video wakawa wamekuja kuiposti huku kwenye peji za udaku na kuanza kumjadili. Tunakumbuka kipindi cha nyuma mara kwanza ashawahi kuposti video akiwa amepigwa na mpenzi wake na akaja kuandika kwamba hivi unanipiga, unanionea, au kwa sababu ushazoea mambo, ushazoea kwenda gerezani, kwa hata kuniua uhofii, na mimi naogopa sana kuja kupigwa nikaja nikauawa kwa sababu ya mapenzi, nikamwacha mwanangu bado mdogo sana. Kwa alikuwa anasema kwamba ameshachoka, sasa amefikia point ya kuchoka. Baadaye tena tukaja tukamuona akaposti na video nyingine tena amepigwa tena kaumizwa, na mara mwisho akaja kuruhusu yale maswali ask me a question kwenye Insta story kule, akawa anauliza maswali, wakamuuliza vipi, unatamani kudiana na mpenzi wako kule Prezzo? Akasema sana. Kwamba alimuuliza kati ya Prezzo na huyo mpenzi wako ambaye umezaa naye yupi ambaye unatamani kuwa naye? Akasema Prezzo ndio mwanaume ambaye anatamani kuwa naye, kurudiana naye. Wakamuuliza kwani mpaka si bado upo na mume wake? Akasema kwamba siwezi, nimeshaachana na huyo mwanaume ambaye alikuwa ndo huyu ambaye amezaa naye mtoto huyu wa kibongobongo. Alidai kwamba si ameshaachana naye kabisa na wala hataki tena kurudi kwa yule mwanaume. Sasa watu wakawajua, wakawa wanaamini kabisa Sylvia Amber Lulu kashaachana na huyo mpenzi wake ambaye amezaa naye mtoto kwa sababu ya kipigo, alikuwa anapigwa sana. Cha kushangaza leo watu wameanza kushtuka na kusema kwamba he, kumbe tena iko hivi, wakati ushatuambia kwamba iko hivi na hivi na hivi. Ni baada ya kuwa amepost kwenye Insta story. By the way, hii ni Snapchat ya Snapchat ameposti video ikimuonyesha akiwa yeye pamoja na ameposti yule mume wake, mpenzi wake akiwa amebeba mtoto wake. Kwa maana yake watu wakasema kwamba he, kumbe bado mpo wote, alafu mnakuwa mnatuzegelesha kwamba umeshaachana, kumbe bado mpo wote, alafu unakuwa unapigwa, unakuja kutuletea Instagram kwamba umepigwa, si unaonewa, unataka huruma za wana Insta, alafu kumbe wewe mwenyewe unakuwa unajipeleka. Mimi naweza nikasema jamani, ambao umeweza kumtupia lawama hapa, mnamlalamikia, mnamtukana, si nini nini, mnakosea kwa sababu yule ni mzazi mwenzie. Alafu unajua siku hizi namba ya masingle mother ni wengi sana ambao wanakuwa wanalea watoto wao. Halafu unajikuta huna kitu chochote ambacho kinakuingizia pesa au biashara yoyote ambayo unapata pesa. Alafu baba wa mtoto yupo, unaweza kumfuata ukamwambia bana, nataka hiki na hiki na hiki, naomba pesa ya mtoto au hata pesa ya dawa anatoa. Lakini kujifanya wewe ni mbabe, mimi sitaki tena msaada kutoka kwa mwanaume, labda wewe unajiweza kiuchumi. Kwa hiyo huenda Amber Lulu ameenda kule kufuata hata matumizi ya mtoto, huwezi jua, lakini watu wametafasiri kwamba amejirudisha yeye mwenyewe kule. Kwa hiyo hata akipigwa tena asije akaja kuomba tena huruma za watu wa Instagram, jamani sina pigwa naonewa, aishie kule kule, amalize yeye na mpenzi wake. Sasa huyu hapa amekuja kuposti na kusema kwamba amekuja kuposti hiyo video.
Analia mwanangu, hajakuzoea. Hakujui. Mbona analia mwanangu, hajakuzoea. Hakujui.
Anakuja kusema kwamba baada ya vile vipigo viwili vya nguvu nikajua atakuwa kachoka na kukata tamaa, lakini wapi, wamerudiana tena. Alafu akacheka akasema tayari tena kwa kuweza kupata mangeo part 3, kwamba mke tayari tena kwa kuweza kupata tena movie nyingine kashatundikwa mangeo part 3, kwa sababu part 1 na part 2 imeshapita, kwa mke kwa kusubiri nyingine tena. Nasema kwamba alafu wana kazi ya kutusema Wakuria wanapenda kupigwa, kumbe na wao pia wanapenda kupigwa. Sasa huyu alipigwa mara mbili na akasema kwamba mimi nimeachana na mwanaume, leo hii tena bado kajirudisha yeye mwenyewe. Da, haya maisha haya ni hatari sana. Nasema kwamba kinachofuata ataenda kunyongwa, mimi nawaambieni tuko hapa. Nasema kwamba mbona mangeo tena jamani? Nasema kwamba ila Amba mbona muda mwingine anaongea kama kanywa gongo au masikio yangu nayasikiaga vibaya. Nasema kwamba part 3 jamani inakuja kuwa ya moto zaidi ya part 1 na part 2, maana huyu mwanamke asikia, halafu yule mwanaume wake anaonekana ni mtu ambaye anapenda kupiga sana. Kwa hiyo kaeni kwa kusubiria tukio linafuata. Nasema kwamba fahamu mambo yanaongeza, okay. Nasema kwamba kaishiwa chezea bongo wewe, hii ndio bongo Dar es Salaam, kaishiwa pesa ndio maana kamua kwenda huko tena. Wanasema kabisa cha sasa kitazidi zaidi na atapigwa, ataumizwa, maana ukishapigwa afu kajipeleka tena ukajirudisha, kinachofuata utapigwa hadi ushindwe kuamka. Haya yetu macho.
Basi kwamba huyo baba mtoto wake hawezi kutengana kirahisi, ndio maana kaenda kule kumpeleka mtoto. Kwa hiyo mimi naamini kabisa sio wa kuachana leo hawa watu, wakumbukeni wamezaa, sio wapenzi wa kawaida. Nasema kwamba hawa wanaotangazwa kupigwa sasa, tunaamua tutawashtaki kwa home violence, maana ni jinai imetendeka. Mijitu haichukui hatua. Okay, inatumia kama kiki, inapigwa lakini inakuja kuposti Instagram kuweza kupata followers na mashabiki na huruma za watu. Hebu acheni upuzi. Next time mtu hivi akija, sisi wenyewe tumchukulie hatua. Sasa tutamchukuliaje hatua jamani, mtu kapigwa? Sema tu ni kwamba labda tu hao wenyewe wanaopigwa basi waache kuwa wanakuja kuleta mtandaoni, kwa sababu kama mara kwanza watu wamekushauri, alienda pale kwenye kipindi akaenda kule Live Dive, akawa anafanya interview na Diva na akamuelezea akasema, mimi napigwa sana, mwanaume ananitesa, ananinyanyasa, vitu kama vile. Watu wakamwambia kwamba sasa kama vipi, jikatae, jitoe kwenye hiyo familia, jitoe kwenye kwa huyo mwanaume, kwa sababu kama kila siku unakuwa unalia, unateswa, unateswa, alafu mwenyewe uchukue hatua yoyote, next time utakuja kufanya kitu kikubwa alafu anze kulalamika kwamba mara sipati msaada mara nini. Kwa hiyo ni bora yeye mwenyewe uwe na maamuzi. Huyu akasema kwamba huyu kuachana inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wana watoto tayari, wana mtoto. Kwa hiyo hiyo mtoto inakuwa vile kiunganishi. Atapotea hata wiki moja hata wiki mbili hawapo, lakini ipo siku atakuja wote. Na alafu pia na uchumi wenyewe, nimesema uchumi unachangia. Uchumi ndio tatizo. Laiti kama mwanamke kama angekuwa ana mishe zake ambazo zinamuingizia pesa, ana mzunguko mkubwa, yani hawezi chochote, aweza akasumbuka tena kumrudisha mtoto wake kwa mwanaume ambaye anapiga hivyo, kwa sababu wengi walimshauri kwamba hebu achana naye kabisa, kwa sababu ukiendelea kung'ang'ania mwanaume atakuja kufanya kitu kikubwa na kibaya zaidi, na atakujeruhi, utakuja umie na utajutia kwa nini mimi niling'ang'ania kwa huyu mwanaume. Unasema kwamba huyu ndio maana anapigwa kila siku wala hakomi. Unasema kwamba kwa hiyo mlijua wataachana kisa kipigo? Poleni sana isenyie. Unasema kwamba jeuri ya kumwacha Boshen hana mbwa huyu, chezea show za mjela wewe. Huyu ni mjela jela OG. Kwa hiyo kumwacha hawezi hata kidogo. Unasema kwamba huyo ni baba mtoto wake, kwa hiyo kuachana inakuwa ni issue. Huenda wamekutana kwa sababu ya swala la mtoto, huwezi jua. Kwa hiyo kuachana kwao itachukua time kidogo. Wanasema kwamba kaishiwa chezea bongo wewe. Wanasema kwamba naona sasa hivi kitakacho kufuata ni kuchoma moto kama alivyochomewa ndani yule mkaka. Nani yule, okay, anaongelea event ile ambayo walichomeanaga ndani. Huyu anasema kwamba Amba anampenda huyu mwamba, sema tu ni kwa vile tu anapigwa sana, lakini huyu mwanaume Amber Lulu hana ujanja kabisa, anampenda tena sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu hapa baada ya kumpost Amber Lulu video yake akiwa na yeye pamoja na akiwa mume wake na katoto, na amekabeba katoto kake, akasema kwamba sasa ulikuwa unasema kwamba mnaachana, mbona mpaka sasa hivi bado unaendelea kumfuatafuata mwanaume? Wewe sijui una maoni gani? Wewe kama unataka sasa tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.